Kwa sasa hapa studioni moja kwa moja tunamwalika Abul Hassan Ali Mufti kuja kutuambia nini ambacho kimejiri huko mitandaoni, taarifa mbalimbali za mitandaoni. Abul Hassan, habari za asubuhi.
Naam. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wenyewe wanasema sabahul khair, kullu tamam.
Naam, naam, naam. Naam, kulu tamam.
Karibu, karibu, karibu.
Unanichachawiza.
Sitaki kukutikisa leo, Bayona yupo. Maana jana ulitupigia mkuki moyoni, ilikuwa hatari.
Neno ambalo
Afu leo kapiga casual.
Samba kakaa chini ba.
Leo katupigia Didas.
Safi kabisa.
Vipi Mufti?
salama kabisa.
Kunani huko kwenye zilizo
Yes, yapo mengi ambayo yamebamba katika mitandao ya kijamii na kwa hakika tunapaswa kuyaangazia yale ambayo yamebamba katika mitandao ya kijamii.
ya kijamii? Ndio.
Timu nyingine ya Azam TV inaelekea sasa Morocco. Kuna ile ambayo ilienda ya Misri ikawa inatupa kile ambacho kinaendelea katika kambi ile ya Taifa Stars, lakini kuna timu nyingine inakuwa wanapishana.
Kwa hiyo wanapishana,
Hiyo ndo Azam TV bwana.
ndio hili ni dude kuu.
Dude kubwa kweli kweli. Ukiona watu wengine waonekani humo ujue basi wapo katika majukumu hayo hayo ya kuhakikisha kila kitu kinapatikana.
Kabisa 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 kabisa. Karibu sana Mufti, tuambie.
Asante sana, nimefurahi kuungana na Sharifu Bayona, lakini pia tumefurahi kuungana na Godilson Muro. Siku nyingi kidogo.
Godlisten Muro, mna wiki takriban mbili sasa
Mbili yani hatujaonana.
Yeah.
haujamtia machoni eh?
Yes, ni kweli kabisa. Lakini mlianza vizuri sana kipindi cha Viwanjani leo hii ukawa chacha wiza.
Ndio, ndio shughuli zangu hizo.
Vizuri. Yes. Au sio eh?
Ndio shughuli zangu, ndio mambo yangu hayo.
Mtangazaji kinara. Sawa. Twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe huko kuna habari gani? Yes, mligusa namna timu ya Mali, yes, vazi lile ambalo wamelipiga na akaonekana pale Djigui Diarra, lakini hawa ni Senegal.
Mali,
Jana walienda katika ikulu ya nchi hiyo kwenda kukabidhiwa bendera, na hivyo ndivyo ambavyo waliweza kutokelezea.
Senegal,
Huyu hapa ni waziri mkuu alionekana akishuka ngazi pale, anaitwa Ousmane Sonko. Lakini rais ni Diomaye Faye ambaye huyu hapa sasa.
Presida huyo.
Umri ni mdogo kwa waziri mkuu, huyu na takriban miaka 49.
Sawa sawa.
Waziri mkuu ni mkubwa kwake yeye, lakini kikubwa namna ambavyo timu ya taifa ya Mali ilivyojipamba.
Sawa sawa. Imepiga nusu kanzu inaitwa hiyo.
Yes, nusu kanzu.
Senegalese.
Okay.
Senegal.
Senegalese.
Senegal. Senegal ya Mali ilishaachana nayo ile.
Senegalese.
Hii ni Senegal.
Yes, hii Senegal.
Wewe umesema Mali.
Nilikuwa na nimetaja Mali.
Unalikumbuka lile vazi la kina Diarra.
Yes, nilichachawiza kwamba wakati ule wewe uligusia pale mkawa ya ile picha ya Diarra.
Timu ya Mali.
Lakini pia tutaona kwa video namna ambavyo yes.
Ila kwa hakika nimependa pia hata ili vazi ambalo wameingia nao Senegal. Inaonyesha upekee wa Afrika juu ya tamaduni na mavazi, namna ambavyo utamaduni wa Mwafrika unawakilishwa na mavazi pia.
Yes. Yes. Sawa, hawa ni Senegal kama tulivyosema, si ndio eh?
Senegal ndio.
Sasa tuone timu nyingine na yenyewe iliyo Mali hawa sasa kwa video, maana tulimwona Diarra peke yake, lakini tu
Kumbe Senegal pia kuna watu wenye rangi nyeupe nyeupe hivi eh?
Kama huyo Iliman Ndiaye ni mchanganyiko.
Mchanganyiko.
Baba Senegal, unakuta mama Ufaransa, Ubelgiji. Ya wapo. Hata wakati wa kina Mamadou Niang, kina El Hadji Diouf walikuwa na mtu anaitwa Diomansy Kamara.
Ndio.
Okay.
Diomansy Kamara alifunga bao pekee Stars na Senegal pale CCM Kirumba.
Ndio, ndio.
Sare ya 1-1. Huku Niza Alafani, huku Diomansy Kamara. Ni wale ma half caste.
Sawa.
Sawa sawa.
Yes, hii ni Senegal. Sasa tuende katika timu nyingine na yenyewe tuone namna. Yes, hawa ni Mali sasa.
Hawa ndo Mali sasa.
Hawa sasa ndio Mali.
Hawa ndo kina Diarra sasa.
Na bila shaka kama hataonekana Diarra hapa sasa itabidi
Tumuulize Tozo.
lakini ndivyo ambavyo wametokelezea sasa Mali ya bwana Diarra. Tunamsubiri yeye sasa.
Nimependa hii mitoko yao bwana.
Yes.
Kodi zimenyoka.
Tom Saintfiet, kocha wa zamani wa Young Africans, ndo kocha wa timu ya taifa ya Mali.
Taifa. Bana, kumbe kuna makocha wakubwa wamepita katika
Yeah.
Diarra huyo anakupita bwana wewe.
ardhi. Yes, Diarra sasa. Huyu hapa, huyu ndio Diarra ambaye sura ya kazi kabisa kabisa
Sura ya kazi. Mtu anaenda vitani huyo kaka.
Mufti, ungeambia nini watu kama hajaonekana?
kabisa. Ase, ingekuwa ni habari nzito kweli kweli, na ingekuwa ni gumzo. Nikwambie tu ingekuwa gumzo kubwa kwamba umeleta video ya Mali lakini Diarra haonekani.
Kabisa.
Ingekuwa labda kuna sababu za msingi, tungekaa chemba kidogo.
Na tungekufukuza kaka. Uje na picha za Mali bila Diarra.
Na hilo nilijua, na nilijua. Kwa hivyo nilijiandaa kukabiliana na hilo.
Tungekufurusha hapa. Ngoja umuone mwanamume anavyotokea hapo.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Picha la kutisha kabisa.
Kabisa ni miongoni mwa Wamejipambanua. Yes.
Hakika wamejipambanua.
Kuna uniqueness ambayo
Yaani hii sasa inatupa sababu Tanzania na sisi tunapokuja kwenye fainali zile za mataifa ya Afrika 2027
Yes.
kuwe na mtindo tofauti, lakini pia ikiwezekana hata tunavyoenda Morocco, umemuona Diarra huyo, hata tunavyokwenda Morocco na sisi tusiende kawaida kawaida tulivyozoeleka, tusiende kinyonge, au unasemaje Bayona?
Yeah. Yes. No. Tusiende kinyonge. Tusiende kinyonge. Tusiende kinyonge. Yeah.
Kabisa kabisa.
Yes, twende katika taifa lingine, hilo ni Comoros, wanakuja hapa. Comoros na wenyewe tuone wametoka.
Comoros, eh?
Yes, hawa hapa sasa. Kama Zanzibar.
Alhabib, Alhabib.
Comoros na Zanzibar ni kama wanashabihiana kidogo.
Tamaduni wanashabihiana
Yes.
Wote wa visiwa.
tamaduni.
Yes, lakini pia nimeona ukifika Zanzibar hapo unaweza kaona meli inayotoka Zanzibar inakwenda Comoros.
Kwenda Komoro kawaida sana.
Oh, yes.
Hata ya Azam pia nafikiri ipo.
Kawaida. Ipo moja inayokwenda Komoro, ni kawaida.
Yes, ambayo inakwenda. Kwa hivyo hata mavazi yao ni kama vile vile.
Yani utamaduni ambao ni koloni ambazo wametawala unafanana.
Wamekukumbusha nyumbani? Ndio. Ndio. Okay, au sasa ndo Comoros.
Wamepiga vazi la kanzu tu, hawana wasiwasi.
Vazi la kanzu. Lakini wamependeza.
Hawa wamependeza,
Sana.
Wamependeza.
kanzu na buti.
Kuna mtu alikuwa anashauri labda Taifa Stars iende na Taifa Stars iende na msuli.
Pia inawezekana, itawakilisha utamaduni wa pwani.
Yes, yeah.
Inawezekana wakula kikoi chako
Inawezekana
Au rubega ya Kimasai ile vipi?
basi.
Yes, au bega ya Kimasai mambo.
Au libega ya Kimasai, vyote vinawezekana.
Haya mawili yametajwa sasa.
Unakula msuli fresh kabisa.
Fresh kabisa. Na nafikiri itabamba.
Tarbushi yako kichwani umepata nzuri, tumemaliza.
Yeah, nafikiri zilivyobamba.
Itabamba kama zilivyobamba.
Tena hiyo itakuwa ya kipekee ujue.
Wakubwa bila shaka. Naam?
Hiyo itakuwa ya kipekee sana.
Ya kipekee sana. Yes, ni kweli. Nafikiri wakubwa.
Tushangaa tunapelekwa mpaka duniani
Unatafutiwa na fimbo moja ile.
Na fimbo. Bwana we. Wakubwa wanatusikia bila shaka hilo.
Mbona iliwazo kama ndo tayari vile?
Wazo zuri, unakwenda na msuli na fimbo.
Ndio.
Khalas, umemaliza.
Tutatrend sana.
Basi vizuri. Haya, tumalizie na Zimbabwe wenyewe nao wametokelezea vipi? Tuwaone Zimbabwe, lakini Zimbabwe nafikiri hawana jipya sana, itakuja hapo video yake. Zimbabwe wenyewe yes, wao wameamua kwenda na suti. Hapo tu suti zao wamezinakshi kwa bendera.
Suti lakini Kiafrika zaidi.
Yes, wamezinakshi.
Sio mbaya sana, lakini haijatushangaza sana.
Sio mbaya sana. Haijatushangaza sana.
Marvelous na kamba huyo.
Kwa hivyo hao ni Zimbabwe. Kwa hivyo mambo yanaashiria ya kwamba tarehe 21 ipo, yani ipo karibu zaidi.
Zimbabwe. Hii maana yake ni kwamba mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili. Lakini Waswahili wakaenda mbali wakisema ukitaka kula chakula vizuri basi ukisogeze karibu.
Ndio. Karibu
Sasa wameshawasili Morocco maana yake
Na
tayari.
sasa.
kwenye ambari wakasemaje?
Zinduna uionapo Zinduna, mbali huwa haiko mbali kabisa.
Sawa, hivyo
Na kwenye kuivuta karibu nini ile busati unahitaji?
Gaya gaya au kitanga, au nataka mkeka.
Gayagaya au kitanga.
Sawa, hayo ni namna ambavyo hizo tumeona mataifa manne, na kama tulivyosema kwamba tunasubiri timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, namna ambavyo itawasili kule. Haitakuwa kinyonge.
Wapige msuli.
Yes, msuli na fimbo, basi mambo yatakuwa yamenoga kabisa.
Msuli na fimbo.
Mchezaji gani?
Wamekosa mambo ya Kimasai, wapige msuli na fimbo.
Hilo unasikia Mufti?
Yes, mchezaji gani? Yes.
Hilo ni wazo ama idea ambao nafikiri hata wewe unaweza ukalipushi kupitia mitandaoni kule, ukachukua clip hii ukaiposti pale, alafu ukaandika bwana, hili wazo limetoka Viwanjani hivi na hivi, kitu kinakwenda kabisa kabisa.
Yes. Mitandaoni. Yes. Yes. Yeah. Hilo limeisha. Hilo limeisha.
Yeah.
Haya, bana, One Football wametukumbusha zamani kidogo.
Ndio.
Sio miaka mingi lakini kidogo.
Ndio.
Kwa sababu tayari Gareth Bale ameshastaafu, lakini hao wengine bado wanakipiga na wapo Uarabuni.
Ndio.
Huyu hapa Benzema, Karim, lakini Cristiano Ronaldo, lakini Gareth Bale. Wametukumbusha BBC ukisema ya kwamba walicheza kwa pamoja, walicheza mechi ya 658 na wakafunga magoli 442, lakini assist kwa maana ya pasi za mwisho zile ambazo zinazaa magoli zilikuwa 243.
Ndio.
Tuliita BBC wakati huo Barcelona walikuwa na MSN, Ilikuwa ni moto kule.
MSN.
Messi, Neymar na Luis Suarez.
Messi, Neymar na Suarez. Yes, ilikuwa ni moto kule.
Yaani
Nao magoli ilikuwa yanakaribiana, mabao 450.
Okay.
Yeah.
Na ukijumlisha mabao na assist unapata 685. Yaani sawa sana kwenye ile idadi ya michezo, 8 iweke kati, 5 iweke mwisho.
685. Michezo.
Ndio idadi ya magoli na assist zao.
Hapo sasa unaanza kutupeleka kwenye mambo yako ya hesabu hapo. Unatuchachawiza kidogo. Lakini sawa, tupo vizuri na sisi kwenye hesabu. Sawa, hayo ni ya BBC. Tuone posti ya mwisho, tuone kuna habari gani na kwenyewe. Bwana, tumepita katika ukurasa wa Mwakalobo Junior.
Gwalugano, Ambwene.
Galugano huyu huyu Mwakalobo, Ambwene Mwakalobo. Ametukumbusha watu wawili hapa wanafahamika zaidi. Huyu bwana wa mbele, lakini hapa huyu ni waziri mkuu mstaafu kwa sasa.
Huyo bwana wa mbele mimi pia bado simjui.
Huyu Sasa kwenye caption hapo, na unamjua sana. Unamjua sana. Yeye mwenyewe anasema nyota wa Yanga Sports Club Offen Chikola akiwa na tuzo yake ya mchezaji bora wa mashindano ya shule ya msingi ya Umitashumta yaliyofanyika Kibaha, alitaka kuandika Kibaha pale mwaka 2010. Alitoa tuzo hiyo baada ya mchezo wa fainali kati ya mkoa wa Morogoro na Mbeya ambapo Chikola alikuwa akiwakilisha Morogoro. Katika fainali hiyo Chikola aliifungia Morogoro bao moja na pekee wakipoteza kwa kichapo cha mabao 3-1. Offen Francis Chikola aling'ara sana katika fainali hiyo kiasi cha kustahili tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Kwa hivyo picha hii bwana ni Chikola bwana, Offen Chikola.
Kauishi mpira.
Na yes, kauishi mpira.
Kauishi mpira. Yeah.
Kiukweli hii mwaka 2000 Inaishi.
Na ni picha ambayo inaishi kusema kweli. Akitazama yeye mwenyewe anaweza akawa anasikia fahari, akaja akasimulia vizazi vyake.
Yeah.
Na watu wa Morogoro waliomfahamu tangu akiwa kijana mdogo wanasema walikuwa wanamuita Lampard wa Morogoro.
Lampard wa Morogoro. Alikuwa anapiga mishuti sana.
Sasa Chikola Hata msimu uliopita pale Chamazi si unakumbuka mzee?
mashuti ya mbali yale.
Mpaka akakumbushia.
Kumbusha watu
Lakini nimeambia ile timu kwa sasa haipo. Kwa sasa nasikia haipo.
Sasa ndio TRA tena.
Haya. Basi hayo ndio ambayo tumeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii. Lakini nikuambie tu kwa ruksa yako mtangazaji Kinara. Jana nilizungumza na afisa mmoja wa magereza ambaye anapatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero.
Sawa sawa.
Ukitoka Mang'ula kama unaenda Ifakara kuna mahali panaitwa Kiberege. Hapo kuna gereza kubwa sana maarufu kwa ukanda wa kule, ambapo ndani yake wanakaa watu ambao tayari wameshahukumiwa, lakini pia wale ambao bado hawajahukumiwa tunasema mahabusu.
Ndio.
Lakini akaniambia kwamba yeye kwanza na wenzake na hata wale ambao wanakaa katika gereza lile ni watazamaji wakubwa wa kipindi cha Viwanjani.
Bana, makofi kwao kwanza.
Akiwataja yes.
Ndio.
Lakini pia akiwataja karibu watangazaji wote ambao wanakaa katika kiti hicho ambacho umekaa na jopo la wachambuzi hapa.
Kwenye kiti hiki. Kabisa kabisa.
Lakini pia yes, akaniambia ya kwamba wao wameweka utaratibu katika gereza lile la kulipia kisimbuzi cha Azam TV kuhakikisha hakikati wao maafisa sasa.
Majagina hao.
Makofi tena.
Hii lengo, yes. Lengo ni kwa ajili ya kupata burudani zinazopatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Wao maafisa wa magereza, lakini pia hata wale ambao wanakaa pale kwa maana ya wafungwa na hata wale ambao wapo mahabusu.
Ndio. Na mahabusu.
Na nikauliza kwamba kumbe mnafanyaga jitihada za kutengeneza ukaribu na ndugu zetu. Anasema ni kiukweli sisi hilo ni jukumu letu la kuwafanya wakati mwingine wasijihisi ule yani ubaridi ukokaa mule ukajiona mpweke na nini. Kwa hivyo burudani bwana kumbe wanaipata kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Bana, wape wafikishie salamu kwamba na kwa kuwa wanatazama wanafuatilia, tuna
Naam. Naam, Yesu wanatazama
Yeah.
hakika taarifa hii imewafikia.
imewafikia.
Kabisa.
Waambie tuna furaha mpwite mpwite.
Bojo bojo.
Tuna furaha mpwite mpwite, na wengine waendelee kufanya kama ambavyo wanafanya hawa wenzetu wa magereza huko mkoani Morogoro.
Mpwite mpwite. Yes, yeah. Yes, yeah.
Ali Mufti bwana, tunashukuru sana kwa taarifa za mtandaoni.
Morogoro.
Leo nimeamua kuchagua kutumia neno mtandaoni ili nisiku
Asante sana. Yeah.